Mafundisho nataka kufundisha hapa ni ya jinsi gani unaweza kuingia katika God rest. Haleluya. Kwa sababu Bwana anaweza kukuahidi, but nayo ni vizuri ukaelewe what is required of me. Ni nini inahitajika ili niingie God rest. Bwana Yesu apewe sifa. Then also tutaona benefit ya wale wenye Mungu aliwasaidia na wakaingia in God rest. Na tutaona jinsi maisha yao ilivyokuwa. Haleluya. Kwa hivyo nafundisha hiyo mambo mawili. Bwana Yesu apewe sifa. What is required of me? Then also nitafundisha niwaonyeshe wale waliingia God rest maisha yao ilikuwa namna gani. Bila kupoteza wakati, twende moja kwa moja katika First Book of Chronicles 8:10 to 12. Very quickly. Elder, kabla wafungue unaweza somaga na pia wakiendelea kufungua it will be well. First Chronicles 22 8 22 8 to 12.
But the word of the Lord came to me, saying, "You have shed much blood and have made great wars. You shall not build an house for my name, because you have shed much blood on the earth in my sight. Behold, a son shall be born to you." Naomba nirudie. Behold, a son shall be born to you, who shall be a man of rest. I will give him rest from all of his enemies all around. His name shall be Solomon, for I will give peace and quietness to Israel in his days. He shall build a house for my name. He shall be my son. I will be his father. I will establish the throne of his kingdom over Israel forever.
Amen. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Libariki neno lako la mwaka ili Bwana likalete mafanikio katika maisha yetu. Tunakupa sifa na tunakuheshimu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Sikiza neno la Bwana. Daudi alikuwa man of war, na Daudi alipigana vita mingi sana kwa Biblia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa sababu ya kuwa mtu wa vita, kuna kitu kilikosekana. Hakuwa na neema ya kujenga. Every time you are in war, huwezi concentrate na building, una concentrate na defense. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa tunaona Daudi alikuwa mtu wa vita, na ile neema naye alikosa neema ya kujenga. Lakini Bwana akampatia, akamwambia ya kwamba ninakupa kijana. Haleluya. Nina mstari wa 9. Twende mstari wa 9. Haya, Bwana anamwambia ya kwamba behold, a son shall be born. Hallelujah. I'm talking to the church. Year 2026, there is the grace that God is releasing upon our life. Kuna neema inasaliwa. Na hiyo neema Bwana atasababisha. Please weka black peke yake ama yeah, ili isomeke. God bless you. Aha. A son shall be born. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka wa 2026 kuna neema fulani itasaliwa kwa maisha yetu. Hallelujah. Sikiza vile Bwana anamwambia, a son shall be born who shall be a man of rest, and I will give him rest from all his enemy around. Naomba unisikize. Ni Bwana anakomeshaga vita. Neema ambao Daudi alikosa ni ya kumkomeshea vita.
Wakati unasikia Elisha akimwambia Elijah, nataka neema maradufu, can I give you insight? Ni kwa sababu Elisha aliona ile neema baba wake wa kiroho alikuwa nayo, alikimbizwa sana. Even though he was anointed, alikimbizwa sana. So Elisha akasema, sitataka tu neema mara moja, maana nikipata neema mara moja nitakimbia kama wewe. Alimwambia anataka neema mara ngapi? Na by the way, ukitaka kujua alipata neema maradufu, kumbuka mwenye alikuwa anamkimbiza in the reign of Elisha, Elisha hakukuwa shida kwake. Maskari walienda kumtafuta kwa mlima wakiwa wametumwa na mwenye alikuwa anakimbiza nani? Elisha. Walipotumwa kwa mlima, yeye hakuwatorokea. Aliwapiga na nini? Maana alikuwa na neema mara ngapi? Kile mwenye alimtangulia alikuwa anakimbilia, yeye hakuwa anakikimbilia, maana kuna neema ya rest ilikuwa juu ya Elisha. Na ninaomba mwaka huu by God grace, Bwana atukomeshe maadui. Maadui wa magonjwa, Bwana atukomeshe maadui. Maadui wa poverty, sikiza, Bwana atukomeshe maadui. Neno la Bwana linasema, I will give him rest all around. Bwana Yesu apewe sifa. Na nitamkomeshea maadui. Praise be to the name of the living God. I will give him rest from all his enemy around. The Bible says, when the ways of a man praises the Lord, he will give him peace even to his enemy. Sio kila wakati Bwana ataondoa maadui, lakini Bwana ana uwezo. Psalms 23 akuandalie meza. Naongea mwaka wa 2026, our God is able in their presence aseme utakula na utakunywa wakiona. Na inakuwaga mzuri kwa sababu inakuwaga real testimony. Kwa sababu Tobia na Sanbalati ilibidi waishi waone ukuta waliosema hautasimama ukisimama. Washa kuomba maadui waondolewe. Bwana anataka kuwafunza a lesson through you. Haleluya. Kwa sababu kile walisema hakitafanyika, Jehova anataka kifanyike wakiona, ili jina lake na litukuzwe. Biblia haisemi anaenda kuondoa maadui. Hapana. Biblia inasema ya kwamba nitampatia amani kati ya maadui. Na ukisoma huu mstari tumetoka kusoma hapo juu, unasema ya kwamba maadui wenye Daudi alikuwa anapigana na wao. Haleluya. Hawa ni wale tu. Hawa unasikia Daudi akimwambia Mungu akimwambia umemwaga damu sana, ni wale tu. Kwa hivyo Mungu alikuwa na uwezo wa kukomeshea hata Daudi vita, lakini haikumpendeza amkomeshee vita. Akamwambia kijana atakayezaliwa, neema ambayo imezaliwa huu mwaka wa 2026 ni ya kutupatia rest. Haleluya. Wapendwa, sijui ni nani anasikia kuna vita umepigana unasikia kweli umeshoka. Haleluya. Unajua wakati uko vitani huwezi furahia hata kukula. Haleluya. Hata kama uko nazo huwezi sifurahia. Unaweza furahiaje ukiwa unasukumwa na magonjwa? Unaweza furahiaje ukiwa uko hospitalini? Si uende kwa bilionea mwenye ako kwa kitanda hapa Nairobi Hospital saa hii, hapa Kenyatta saa hii, hapa Aga Khan saa hii. Hata kama ako na hizo billions mnafikiria ndio utajiri. Hata kama ako na hizo pesa mnafikiria ndizo za dhamani. Maana kuna shida, kuna mtu hathamini hiyo afya uko naye. Unaona kama magari, sisemi magari ni baya, sisemi hizo vitu ni baya, ni muhimu, Sihitaji. But kitu nataka niseme ni ya kwamba dhamana yako haijalinganishwa na chochote hapa duniani. Enda saa hii kwa mtu mwenye ako Nairobi Hospital, mwenye ako Aga Khan saa hii na ako kwa mashini, umwambie ya kwamba mubadilishane, aambiwe na mtu wabadilishane afya na mali. Wewe unafikiria huyo atachagua nini? Atasema angalau atoke kwa hiyo kitanda na asikuwe hata na gari moja na asikie kutoka mguu anaweza rukaruka. Ila hali hapa uko hapa kwa ibada, you are complaining for ABCD kabla kwanza udhamini neema ambayo umepatiwa. Unaweza kula na ukunywe na ufurahie kile unacho. Kuna mtu hafurahii kile ako nacho, hata kama anakula hakuli kwa amani, hasifiki kwa tumbo. Eh? Unakuta ya kwamba bado wako kwa simu kila wakati. Ni vizuri tunaomba Bwana na atuinue, lakini kitu moja nataka nikufundishe, unakuta ya kwamba hiyo gari imefika wapi? Iko mtindo wa day. Anaamuka tena saa 8 ya usiku. Saa hii umefika wapi? Atalala akisikia imefika Nairobi. Halo? Kwa sababu anakaa maisha ya kustuka stuka. Halo? Wakipigiwa simu waambiwe gari imepata shida, kabla waulize kama kuna mtu ameumia, wanauliza gari imeharibika. Kwa sababu mawazo yao iko kwa vitu, haiko kwa watu. Wapendwa, Bwana atusaidie, kwa maana anaenda kutupatia amani all around. Praise be to the name of the living God. Mstari wa 10. Kwanza twende wa 9, alafu then twende wa 10. Halo, halo, halo.
Okay, mstari wa 9 inasema
Sitaki some, nilikuwa nataka hao watu wako kwa online ni kama wamekamatwa na neema, wa upako umekuwa mwingi. Haleluya. Haya, haleluya. Yeah, his name shall be Solomon, for I will give him peace. Bwana Yesu apewe sifa. And quietness. Hallelujah. To Israel in his days. Hallelujah. Bwana haongei tu 2026. Ako na uwezo wa kufanya siku zote zako ukuwe na hizi vitu mbili, peace and quietness. Hallelujah. Amani na utulivu. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba Bwana ananiongoza, Psalms 23, mahali kuna maji ya nini? Kondoo haiwezagi hata kondoo ya kawaida. Peleka kondoo mahali maji inapiga makelele, haiwezi kunywa hiyo maji. Kondoo inakunywa maji mahali imefanya nini? Wapendwa, katika maisha kama hakuna utulivu, hata kama uko kwa maji, jina la Bwana lipewe sifa. Hata kama uko kwa maji, unaweza kosa neema ya kuenjoy yale maji. Hata kama uko kwa prosperity, unaweza kosa neema ya kuenjoy that prosperity. Sababu Biblia haisemi Daudi hakuwa amebarikiwa. Na ukitaka kujua alikuwa amebarikiwa, hata alienda kupatiwa miti na lanaula, akasema ya kwamba sitaki. Because the issue was not money. The issue was the grace. Na tukienda mstari wa 10, kuna grace hapo tutaona. Twende mstari wa 10. He shall build, hallelujah. In the time of rest we build. Wakati wa rest kuna kuwa na grace ya kubuild. Kuna kuwa na grace ya kubuild. Iwe ndoa, iwe biashara, in the time of rest. Hii neema ilikosa kwa Daudi maana hakuwa na rest. Na ndiposa aliambiwa hauwezi jenga because you don't know rest. Kwa sababu hauna pumziko. Wapendwa, umuhimu wa pumziko ni kwa sababu in the time of rest you will build. Because he will have rest, he will build. Jina la Bwana lipewe sifa. Church, I declare in this year of rest, because this is just but a beginning, we are going to enjoy rest throughout our year.
Mstari wa 9 imesema, I will give him rest all the days of his life. Because this is the grace we are stepping in that level. The grace of building. Verse number 10. Hallelujah. The grace of building is going to rest upon our life. Kile mababa wetu hawakujenga, naomba munisikize, kwa sababu ya hii neema tunaenda kujenga. Kile hawakununua, kwa sababu we are enjoying this grace, tunaenda kununua na kujenga.
Amen. Hallelujah.
Biblia haisemi Daudi ni pesa hakuwa nazo. Nataka nikuambie watu hawajengagi kwa sababu wana pesa. Can I tell you the truth? Watu hawajengagi kwa sababu wako na pesa. No way. Sidanganywe. Wanajenga kwa sababu kuna neema fulani. Mi najua watu wengi sana unakuta ya kwamba pesa ako nazo, lakini hata anajengaga inafika lento. Mi ni pastor, nimetembea na watu wengi sana. Anajengaga inafika lento na sio pesa hana. Unasikia hata akikuuliza pasa sijui ni nini na sio pesa sina, lakini nyumba ilikataa kuisha. Sio nyumba kukataa kuisha, ni hii neema hana.
Amen.
Wapendwa, watu hawajengagi kwa sababu mtu ako na pesa. Kuna mtu utakuta hata amenunua maploti, lakini hizo ploti hakuna ataruhusiwa ajenge, kwa sababu ndani yake kuna kitu hakuna amani, na hiyo amani ndio inaletaka kujenga. Yaani unakuta ndoa inaendelea kwa sababu kuna certain grace of peace. Bwana anasababisha muwe na amani. Biblia inasema mnaweza kula tonyeni tonyeni, sijui kwa Kiswahili tunaitagwa nini, tuuzu to grease, lakini mlale na amani hiyo nyumba. Lakini kuna nyumba iko na kila kitu, zile vitu mnafikiriaga ndizo za amani, za maana, lakini hiyo nyumba hawalalangi. Wapendwa, peace that you take for granted is very important. Ukisoma katika kitabu cha John 14 verse number 1, then you come back here. John 14 verse number 1 inasema nini? Yohana 1:14 mstari wa kwanza. Ni Yesu alikuwa anaongelesha wanafunzi wake. Be seated, just be seated. Acha nisome tu pole pole. Haya. Let your heart not be troubled. Believe in me and believe in God. Mstari wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. In my Father's house there are many mansions. But ile nataka tupate sana ni mstari wa kwanza. Let your heart not be troubled. Washa mioyo yenu isisumbuke. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Kiswahili Yesu akawaambia nini? Yesu akawaambia, msifadhaike moyoni mwenu. Haleluya. Niaminini mimi na muamini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sikiza. Amani ambayo dunia haipeanagi. Kuna fashion inasema hivyo, sielewi ni fashion gani. Ati ya kwamba amani yangu ambayo dunia haipeanagi na iwe juu yenu. Wapendwa, kuna amani haitokagi kwa pesa. Kuna amani haitokagi kwa vitu. Halo, wapendwa, wapendwa, by the grace of God mimi nimepata neema ya kukaa mpaka na bilionea. Na kitu moja nimekuja kujivunia ni kuelewa kuna neema hata haikuwagi na wao, hata wakiitwa B. Wapendwa, kuna Mungu anaweza kukubariki ukuwe bilionea, but billionaire plus rest. Kama umenipata. Ati ni ulale igakinyanda. Wapendwa, kuna watu zikifika hapa zinageukaga kuwa maji. Zilikuwa chakula kwa mdomo, zikifika hapa ni maji. Kwa sababu hana amani. He had nothing to enjoy. He had nothing to enjoy. Biblia inasema baraka zangu hasiongezagwi Akisema ni kukubariki, baraka yake haitaongeza majuto.
Proverbs 10:22.
Proverbs
20, 10:22.
10:22 kwa haraka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ati ya kwamba ile baraka Bwana anatubariki nayo, kuna kitu haiongezagi. Haiongezagi nini? Haiongezagi nini? Majuto. Bwana Yesu apewe sifa. The blessings of the Lord make rich and added no sorrow in it. Wapendwa, kunao wamefanya mambo makubwa ati watu wanaogopa, lakini wameuza watoto wao wote, wameuza watu wao wote, sitawafaidi na nini? Lakini Bwana anakubariki, lakini hakuna kitu anakuitisha kwa niaba ya ile baraka. The blessings of the Lord maketh rich and addeth no sorrow. Bwana Yesu apewe sifa. Neema ambayo Bwana analeta ya kutusaidia kujenga itatufanya tuongezeke na haitaongeza majuto ndani yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Kwa hivyo tukirudi pale mstari wa 10 mahali tulikuwa tumetoka, tunaona Bwana akampatia neema ya kujenga. Praise be to the name of the living God. Bwana akampatia neema ya kujenga. Praise be to the name of the living God. Twende huo mstari mwingine wa 11. Hallelujah. Praise be to the name of the living God. Oh, hallelujah. Na Biblia inasema ya kwamba now my son, may the Lord be with you and may you prosper and build the house of the Lord. Praise be to the name of the living God. That grace of rest inaletaka kitu kinaitwa prosperity. Unafanya tu kabiashara kakiwa kadogo kama yai. Haleluya. Unasungusha tile moja hii wiki, wiki ijao unasungusha tile mbili, wiki ijao unauza tile tatu, wiki ijao unauza tile tano. Ukikaakaa tunakuta pickup ikitoka Kiambu na mayai, ukikuja kudistribute na rob. Ulitoka from zero na ukamalizia pahali pa juu, kwa sababu kuna a certain grace it is in operation in your life. Hallelujah. It is not pro, sio vibaya kuanzia little. Maana Biblia inasema ya kwamba ni Bwana anatusaidiaga kugather little by little na inafanya nini? Inaongezeka. Shida ni kuremain pale chini ndio makosa. Lakini kuanzia chini, wapendwa, nataka nikwambie sio vibaya. Biblia inasema ni Bwana anatusaidiaga kufanya nini? Utajiri. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukisoma katika kitabu cha First King 4 verse number 24. First King 4:24. Haya, soma ile.
For he had dominion over all the region on this side of the river, from Tiphsah even to Gaza, namely over all the kings on this side of the river, and he had a peace on every side all around him.
God bless you. Yaani Mungu alipatia dominion. Wakati Mungu aliumba Adam, Biblia inasema alipatia kitu kinaitwa nini? Dominion. Wapendwa, tumepatiwa kitu kinaitwa utawala. Maana Biblia inasema tunatawala pamoja na yeye. Haleluya. Hebu sikia vile Biblia inasema maeneo yote yaliyomzingira alikuwa na mamlaka juu yake. Wapendwa, si Bwana akupatie that dominion, upate kibali, upate authority. Bwana Yesu apewe sifa. Aliweza kuwa na authority, aliweza kuwa na dominion. Wapendwa, kuna mambo hayajaumbwa hayatutawale, tunafaa kuyatawala.
Na ndiposa ninakuwaga against, hakuna kitu kinafaa kukutawala. Wapendwa, usiwahi kubali kitu chochote kiwanze kukutawala. Kama hizi tarakilishi na simu tuko nazo ni mzuri, lakini uelewe kuna vile hii mitandao inaweza kukutawala. Unaingia kule kwa mitandao unapotelea huko. Mungu hajatuumba hivyo. Tunafaa kuwa na utawala. Tunafaa kuwa na utawala kwa sababu ili uweze kufikia kiwango cha rest, lazima kwanza ukuwe so disciplined na masaa yako na dakika zako. Lazima uangalie dakika zako zinapotelea wapi. Unapoteza masaa mingi kuoshi vitu ambazo hazikuongezi chochote, na unataka kuniambia unaingia katika rest, unajidanganya. You must make sure masaa yako na dakika yako unaitumia vile inafaa, sio kuoshi vitu ambazo hazikuongezi dhamana ndani yako. Angalau take time ya kwamba kuna kitabu fulani unasoma ama kuna kitu fulani unatafuta, kitu ambacho kinakuinspire, kitu ambacho kinakuongeza thamani. Na unaweza kuta ya kwamba zile vitu unatupa muda wako mwingi kuangalia kwa simu, kuangalia kwa online, kuliko sikuongeze dhamana, zinakutoatoa dhamana. Ili uwe na utawala, lazima kuna mambo utashoes vile utafanya tofauti huu mwaka.
Amen.
Wasomi walisema nini? Ni mjinga tu anarudia makosa na anafikiria kutakuwa na different result. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali kurudia jambo lile. Haleluya. Kuna mambo mwaka wa 2026 hatutakubali kufanya vile tulifanya last year. Kama tunataka tuone result, kama tunataka tuone result, praise be to the name of the living God. Kanisa nisikizeni, if you want to see result, you must be determined. Kuna mambo nitafanya tofauti.
Amen.
Biblia inasema alikuwa na dominion, hakukubali mambo imlete chini yake, alikuwa juu. Kukuwa na dominion ni ile maandiko tulikuwa tunaomba nayo asubuhi. God is setting us over. Jeremiah 1:10. Alikuwa over. Mambo yale na pesa alibarikiwa nayo, alikuwa over. Ili ukaweze, lazima utawale. Hizo pesa Mungu akikupea, lazima usitawale. Nilifurahishwa wakati moja na my bishop, ati alienda akatoa pesa zake benki siku moja. Haleluya. Nikataka kusikia kwa nini bishop akaenda akatoa pesa bank. Tena by God grace amebarikiwa, ako na euro, ako na zinaitwaje hizi za Marekani, ako na aina mingi za currency, akazitoa. Sasa ati bibi yake akitoka nyumbani, akitoka alikuta amepanga nyumba pesa bedroom. Amepanga pesa bedroom zikiwa chini, na alikuwa anaomba akisikanyanga hivi, hamutawahi nitawala, nitakuwa nitawatawala, hamutawahi nitawala, nitakuwa ninawatawala. Sasa bibi yake alipoenda akaingia kwa nyumba akauliza, alipopata vile pesa zimetapakaa kwa floor, akastuka. Akamwambia, uko wapi tusikuje kuibiwa? Kuna mtu anakuja kuiba leo, nataka nisitangazie. Hata benki wameniwekea sana. Leo hata mimi nilikuwa nimesema nikae nazo nisikie vile wanasikia. Bwana Yesu apewe sifa. But the point was, ile point nilipata ni hii. Ni kutangazia chochote utawahi pata, hakitawahi kukutawala, utakitawala. Maana shida kubwa ni hii, tunabarikiagwa tunapoteza dominion. Otherwise ukitaka kujua kile ninakwambia hapa, wanaume wacheni wapatie siri, huenda hamjui. Kuna bibi hapa hawezi ombea mume wake serious apate pesa. Sitaki niwaambie wainue mkono, maana najua anaweza inua. Tondu ni ũĩ ũngĩtuĩka kĩ we ũngĩciria. Rĩu mũthuri nginya mũtumia akera Ngai, hutahutia mburĩki mwathani. Ũyũ no anjũĩ. Halo? Kwa sababu hujawahi Na vile mnakaa na mke wako anakujua. Ni huyu angĩrathimwo wega ma. Halo, nilikuwa napatiwa story ingine ya hii wiki na mtu mmoja kaniambia vile mzee mmoja alibarikiwa within one year. Within one year alipata tu kazi mahali. Hii kazi washa imukubali. Hey, mpaka ile kampuni ikamwambia huwezi kujaga na Uber huku, na wewe ndiye supervisor wetu, na huku unakuja kuangalia watu wako hali ya juu. Kampuni yenyewe ikamshukulia V8 na akaambiwa hii V8 ni yako, utalipaka polepole, kwa sababu kampuni yenyewe ile unafanya kazi nayo hauwezi kujaga na Uber huku. Kutoka pale akaweza kununua kiwanja mzuri na akajenga, kapeleka familia yake kule. Jamaa akaendelea. After kuendelea, jamaa akafunguliwa macho ingine mabaya na adui. Wapendwa, kama unaenda kuingizwa kwa rest, lazima kwanza ukomae. Maana jamaa alifuja ndoa yake. Yule mama alikuwa anakimbia kwa pasta mwenye tulikuwa tunaongea na yeye. Ananiambia, pasta, kuna mama alikuja kwangu akalia sana. Kaniambia hizi pesa ni za nini? Angalau singekaa na nikae na ndoa yangu. Angalau singekaa na nikae na nini? If you want to enter in godliness, you must have dominion over money. You must have dominion. Uwe ya kwamba pesa haikutawali, hata ikikuja unaitawala. Kwa sababu kuna watu hapa hauwezi pia mke wako rest wakati uko na pesa. Hauwezi pia mume wako rest wakati uko na pesa. The same case also apply. Sisemi pande ya wanaume peke yake. Hata hapa kuna wazee wanaobaka na mioyo. Kai, ndukareke Kenya hana hai. Nyina watu ndakajue. Halo? Sasa mnafungania anga. Mnafungania anga. Hapa nikiwa pastor ninawaombea, Baba bariki hao watu. Lakini mama fulani anasema, hey my God tubariki lakini isipite mahali fulani. Na kweli Mungu atahakikisha haitapita. Kwa sababu anajua yule mtu ikipita hapo atafanya nini? Lakini kubali kukomaa. Hata mke wako akipiga magoti hivi, anakuombea akiwa anamaanisha. Kwa maana umempatia rest. Akiwa nyumbani anajua nitanyolewa movie huku. Kwi mundu utonaga ta akenjerwo mbuĩ gwake. Kuna mtu anasemaga nakaa huku lakini sio ni kama nitanyolewa nini? Sio juu ya kitu kingine, maana hupatii mke wako rest. Hupatii mume wako rest. This year kama mnataka kuingia in rest, make sure umepatia mke wako rest. Umepatia mume wako rest. Hata huyo mume akienda kwa maombi ataambia Mungu, wakati mume wangu anatoka akuone, milango imfungukie, apate kibali, apate neema. Maana wacheni niwaambie, baraka na laana zinaanzaga nyumbani. Haleluya! Unataka kwenda mbali, anzia wapi? Na ukue upate kitu kinaitwa dominion, ya kwamba chochote kile utawahi pata hautawahi kubali kikutawale. Deuteronomy 28 wanaambiwa nini? Be very careful, mtakapoingia huo mji, mjenge, mpate mashamba, mpate manyumba, msiwahi sahau nani? Kile Mungu alikuwa anawaambia, kwa sababu ninawatoa hii kiwango na ninawapeleka the next level, then we must be very careful. Church, listen to me. Maana Bwana anataka kutuingiza every one of us to the kwa hiyo level ya rest. We must be very careful. Kwa sababu rest kuna mambo haikubaliani nayo. Mungu hawezi kubali akuingize kwa rest ulete shida kwa nyumba. Mungu anataka akikupeleka the next level mpaka bibi yako anafurahia, watoto wako wanafurahia, familia inafurahia. Unaenda unaingia nyumbani wanasema yes, daddy amekaa.
Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka watoto wenyewe wanafurahia. Lakini wapendwa, ikiwa ya kwamba nyumbani kulikuwa na amani hapo wakati haukukua, ati wanasikia umekuja, wanaenda kulala bila usingizi. Kumekujwa we, sasa hiyo chakula tutakula kesho. Wapendwa, guza mtu mwambie tubadilike. Ili Mungu atupatie rest, lazima tubadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Hallelujah. Kwa hivyo lazima tuwe na kitu kinaitwa nini? Dominion. Hallelujah. Second Chronicles 1 verse number 17. Kwa haraka. Second Chronicles 1 verse number 17. Number 15, sorry. Inasemaje? Also king made silver and gold as common in Jerusalem. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ati alibarikiwa mpaka silver na gold zikakuwa common katika Jerusalemu. Hallelujah. Just, can you see what less can produce? Huyu ni yule alitabiriwa Solomon. Ni yeye alitabiriwa atakuwa mtoto mwenye atakuwa wa pumziko. After pumziko, gold na silver hazikuwa zake peke yake. Biblia inasema katika Yerusalemu zilifanyika kuwa common, zikafanyika kuwa kitu cha kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, rest. Rest. Ukiwa a man of rest, ukiwa a man of rest, Mungu akusaidie uingie katika that rest. Itaanza kuattract kuendelea, itaanza kuattract ushindi, itaanza kuattract kibali, itaanza kuattract abundance, itaanza kuattract. Praise be to the name of the living God. Kwa sababu ya ile rest Mungu alimpatia, alifanya dhahabu iwe kitu cha kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Si Bwana atusaidie tukiwa ya kwamba hatutatawaliwa na vitu tutazitawala, naye Mungu atafanya zikuwe za kawaida. Milioni kutajwa kwako sio ati itakuwa ati kitu kikubwa, haitakuwa kubwa kwako. Bwana atabaki kuwa mkubwa kwako.
Hallelujah.
Shida ni ya kwamba kuna wale watu neema haikuruhusu, maana neema ambayo uko nayo ni ya kubeba 50,000. Mungu anaona ikipita hapo, halo, mpaka ukiwa hapa kanisani tunaelewa uko na kitu, kwa sababu huwezi ngoja ibada iishe. Haleluya! Na si ati kitu cha maana unaenda kufanya, unaenda Uhuru Park na angalia angalia kule beach, na wakati huo ulikuwa unaangalia ibada hivi na tike yako kia kamuviji kamuviji. Wapendwa, kama kamuviji akawezi kubali umalize ibada. Halo, na ukikutana na sombi, sio utakuwa unanipigia simu unaniambia pastor, hey, coming week, coming week. Mombasa, Mombasa, Mombasa. Deal, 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 deal. Pastor ni deal. Wapendwa, wapendwa, can we mature? Can we mature? Bwana anataka tumashue. Bwana anataka tumashue. Na akiona hatutafuti pesa, tunamtafuta yeye. Can I assure you, pesa utapata. Can I assure you, pesa nazo utapata. But moyo wako unataka Bwana. Exodus 33 verse 15. Musa anamwambia Mungu, sitoki hapa bila wewe. Maana Musa alikuwa ameshika Mungu kuliko vitu. Musa alikuwa ameshika Mungu kuliko yale mambo mengine yote. Wapendwa, kama maisha yako itamshika Mungu, nami nataka nikuahidi, chochote kile utahitaji katika hii dunia utaweza kukitawala. Chochote kile utahitaji katika hii dunia utakifanya kuwa common. Pesa yani itakuwa common, just common thing. Common thing ni kumaanisha haitakuwa na uzito wowote kwako. Mungu atakuwa na uzito.
Hallelujah. Second Chronicles 16 verse 7 and 9 kwa haraka kidogo. Thank you, Lord. Second Chronicles 16, somee haraka ya Elder.
Inasema, we are Ethiopians.
Tuanzie 7. 16 kuanzia 7 mpaka 9.
Inasema, and that time Hanani the seer came to Asa, king of Judah, and said to him, because you have relied on the king of Syria and have not relied on the Lord your God, therefore the army of the king of Syria has escaped from your hand. We are Ethiopians and the Lubim, not a huge army with very many chariots and horsemen. Yet, because you relied on the Lord, he delivered them into your hand. For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show himself strong on behalf of those whose hearts is loyal to him. In this you have done foolishly. Therefore, from now on you shall have wars.
Amen. God bless you. Jina la Bwana lipewe sifa. Okay, nataka nikuonyeshe kile kinafanya Mungu akuachane na huyo mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu alifika mahali akaanza kutegemea nguvu za wanadamu. Kufika mahali kuanza kutegemea zile vitu Mungu amekubariki nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, sinipate watu ambao hata ukibarikiwa niko sure niko na mshirika mwaminifu kumtumikia Mungu. Haleluya. Unajua kuna watu shida sio wanapenda Mungu, lakini baraka nazo zikikuja wanazipenda zaidi. Can you be loyal to God? Can you be loyal? Can you be loyal? Hebu angalia vile neno linasema. God is looking for loyal hearts. Anataka kujionyesha akiwa mwenye nguvu, but not to everyone, to the hearts which are loyal to him. Kama Mungu atatusaidia mioyo yetu iwe loyal kwake. Kama Mungu atatusaidia, Mungu ajue ya kwamba hapa niko na mtu mwenye hawezi niashiria. Biblia inasema huyu mfalme kile kilifanya Bwana awashane na yeye. Haleluya. Mtu wa Biblia leo ubarikiwe leo katika jina la Yesu. Ya, kile kinafanya Mungu awashane na yeye ni kwa sababu Bwana anamuuliza, ni vita ngapi nishawahi kukupigania? Ni vita ngapi nishawahi kupigania? Kwa nini katika hii vita haukunitegemea? Bwana hataki tumwaminie vita zingine na zingine. Bwana anataka mwaka wa 2026 tumwaminie vita zetu zote.
Amen.
Bwana anamuuliza, kwa nini na nilikutoa kwa mataifa yenye yalikuwa makubwa na yenye ilikuwa na nguvu mingi na haikukushinda, lakini mbona katika hii vita haukunitegemea? Naye Bwana anasema nini? Kwa sababu ya hicho kitendo umefanya. Bwana Yesu apewe sifa. Sitajionyesha katika maisha yako. Kwa hivyo kitu ambacho kitatuhakikishia kuwa katika rest, hii point ni ya kwamba it is trusting in God. Full stop. Trusting in God. No matter what, trusting in God. No matter what, remain loyal to him. That God anaweza nitolea ushuhuda kama Job. Umenionea. Sijui kama Mungu akiongea kuhusu Pastor Wachira anaweza ongea nini? Maana alipoongea kuhusu Jobu aliuliza, umenionea mtumishi wangu mwaminifu. Somebody whose heart is loyal to God. Bwana anatafuta loyalty. Somebody he can trust. Mtu mwenye anaweza amini ati ya kwamba huyu hata abarikiwe.
Iwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata nikiwa pasta ninajua wale kabisa 100 kwa 100. Huyu hata abarikiwe, huyu ninajua hapa niko na mshirika. Na kuna wale bado ninaombea. Kuna wale bado ninaombea. Bwana anisaidie niwe na washirika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini kuna wale hata nikiwa hapa sasa ninaweza sema huyu na huyu na huyu, sioni kama moyo wake unaweza badilika. Lakini kuna wale ninaambia Baba, tafadhali kumbuka so and so. Have mercy. Haleluya. Kuwa mmoja wa loyo kwake Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, tuone pointi nyingine. Tuone katika kitabu cha Joshua 5 verse 13. Kwa haraka tafadhali. Joshua 5 verse 13. Haishawekwa, somee Elder.
Nasema, and it came to pass when Joshua was by Jericho that he lifted his eyes and looked, and behold, a man stood opposite him with his sword drawn in his hand. And Joshua went to him and said to him, "Are you for us or for our adversaries?"
Sit down. Point yangu ni hii, choosing your battle wisely. Hallelujah. This year, choose your battle wisely. Joshua hakuwa mtu wa kukimbilia vita. Alitaka kwanza kuelewa where is the stand of God in this battle. Kwa sababu Joshua alikuwa anataka kupigana tu vita za maadui, sio kila vita. Hallelujah. And that's why before he started war, he started with inquiry. Are you for us or are you for our enemies? Bwana Yesu apewe sifa. Don't engage yourself in any battle that come on your way. Hallelujah. Usikubali kujihusisha na kila vita. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana hapa ninaenda kukuonyesha watu ambao walikuwa wamepewa rest na Mungu. But their problem ilianzia wakati walianza kujihusisha na kila vita. Twende katika kitabu cha First King. First King 22. Nisomee mstari wa pili na wa nne. Tutarukaruka, though ningependa kusomea yote lakini sina muda. Mstari wa pili na wa nne
Inasema,
mpaka wa nne.
then it came to pass in the third year that Jehoshaphat, the king of Judah, went down to visit the king of Israel. And the king of Israel said to his servants, "Do you know that Ramoth in Gilead is ours? But we hesitate to take it out of the hands of the king of Syria." So he said to Jehoshaphat, "Will you go with me to fight Ramoth Gilead?" Jehoshaphat said to the king of Syria, "I'm as you are, my people as your people, my horses as your horses."
Why? That is the worst thing. God bless you. Be seated, tutaendelea. Wapendwa, wapendwa, hata kama wewe ni rafiki yangu, vita zako sio zangu. Geukia mtu mwambie hivyo. Onukiko wi murata. Haya. Bara ciaku ti ciakwa. Hata kama wewe kwa urafiki sawa. Kwa urafiki, lakini kwa vita, wapendwa, hii kitu ndio Joshua alijua, huyu hakujua. Unaona Joshua kwanza anataka kuinquire which side are you, ili ajue atachukua position gani. Lakini huyu ni mtu amebarikiwa, ni mtu Mungu amempatia amani. By the way, hakuna mfalme alikuwa amepatiwa rest kama Jehoshaphat. Alikuwa amepatiwa rest, hakuwa katika vita. Lakini hii maneno mnaona ameongea hapa, tutakapoendelea hapa utaona vile ilimletea shida baadaye.
Sio kwa sababu ya kitu kingine. Alianza kusema vita zako ni kama za nani? Wapendwa, wapendwa, hii vita ilikuwa Ahabu alikuwa anapitia. Hebu tuende ukienda mstari wa 20 na 21 kwa haraka tu tafadhali. Luka tu mstari wa 20. Ilikuwa imepangiwa mbinguni. Mstari wa 20 na 21.
And the Lord said, "Will you persuade Ahab to go up, that he may fall at Ramoth Gilead?" So one spoke in his manner, and another spoke in that manner. Then Spirit came forward and stood before the Lord and said, "I will persuade him."
God bless you. Naomba usikize. Hii vita Jehoshafati anaenda kusaidia. Imepangiwa wapi? Imepangiwa wapi? Na ujue Jehoshafati was a man of God. But the problem, a man of God who is not seeking God direction. Unaweza itanishwa na Mungu, lakini kwanza hutafutaji mwelekeo kutoka kwa Mungu, una msimamo wako. Jehoshafati alikuwa na msimamo wake. Hakutaka kwanza kuelewa ni upande gani Mungu wako. Wapendwa, it does not matter majority, it matters the sides of God.
Hallelujah.
Joshua alisema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Haijalishi wana wa Israeli wote watamghairi Bwana. I and my house. Joshua alielewa kuchagua upande wa Mungu. Na ndiposa unaona hata kabla ya kwenda kwa vita, kwanza anauliza upande, kwa sababu Joshua in his mind anaelewa sio kila vita. Wapendwa, nataka niwaambie, ukipigana vita ambao Mungu hapigani, kutoka pale uko katika shida. Hata kama Bwana alikuwa amesema you will be a man of peace, you will be a man of rest, hii rest unaweza iharibu na mikono yako. Jehoshaphat was at peace, but after this battle kuna kitu kilitendeka. Hebu tuende mstari wa 31. Hapo hapo tu mstari wa 31.
Now the king of Syria had commanded the 32 captains of his chariots, saying, "Fight with one small or great, but only with the king of Israel."
Sikiza hapa. Wakati hii vita ilipangiwa mbinguni, mfalme wa Asia alipatiwa mamlaka wa Syria, alikuwa amesema yule mtu ninalenga kwa hiyo vita ni mtu ngapi? Ni mtu ngapi? Msimwage damu ya mtu mwingine isipokuwa ya nani? Na ujue Ahabu alikuwa anakasikia. Aliambia nani, vaa nguo zangu na mimi nivae nguo za nani? Huyu Jehoshafati mwenye alisema my people is your people, your people is my people. Biblia inasema alienda vita na nguo za nani? Mahali alienda akaanguka, alikuwa auawe. Kile kilimuokoa tu ni wakati aliwika. Wakasikia huyo ni nani? Ni Jehoshafati. Na walikuwa wameambiwa wasiue nani? Wapendwa, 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 kabla ya kuassociate na everyone, taka kuelewa what is the side of God. If it is the will of God, God will fight the battle. If it is outside the will of God, consequences will be on your hands. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiangalia hapa katika Second Chronicles 19 verse 2. Second Chronicles 19 verse 2. Second Chronicles 19 verse 2. Inasema nini?
And Jehu the son of Hanani the seer went out to meet him and said to King Jehoshaphat, "Should you help the wicked and love those who hate the Lord? Therefore, the wrath of the Lord is upon you."
Sikiza, mfalme mwenye alikuwa na amani kwa teritori yake, kwa sababu ya kutoweka mipaka. Wapendwa, kuna mipaka unaweza fungua katika maisha yako, ingize maisha yako katika shida. Haleluya! Wapendwa, kuna mambo, kuna kampani unaweza jihusisha nazo, kutoka hapo uingize maisha yako katika shida. Akaambiwa kutoka hapa, kwa sababu umeenda kusaidia the wicked. Biblia haisemi amefanya makosa. Biblia haisemi alikuwa na dhambi. Hapana, makosa tu yenye alifanya ni kwenda kusaidia the wicked. Na Biblia inasema kutoka hapa you will be at war. Kutoka hapa mtu mwenye alikuwa amepatiwa rest akajifungulia maisha ya vurugu. Kwa sababu ya nini? Association. Huu mwaka wa 2026 omba Mungu akubariki with the right association. Kuna watu ukitembea nao, ndoa yako ilikuwa na amani itaanza matatizo. Halo, halo, ati ukiwa baba unarudi nyumbani, unasikia mama anakujibu swali, unasikia kabisa huyo sio yule mama niliwasha asubuhi. Halo, ukumbuki Adam na Eve wakati Mungu alikuja, Bwana Yesu apewe sifa. Wakati aliwauliza kama mko wapi, walijibu kwa nini? Unajua Mungu aliwauliza nini? Who told you? Who told you? Kuna jibu mke akikwambia utaelewa kuna kampani wanatembea nao. Kuna jibu bwana yako akikuja nyumbani aongee, utaelewa huyu sio bwana yangu yule ninajua. Kuna mtu ameanza kutembea na yeye. Kwa sababu ukitembea na mtu mwenye hadhamini ndoa, hata utathamini ndoa yako. Jifunze ukiwa mwanaume, tembea na watu ambao wako na ndoa na ndoa safi, ndoa zinaheshimika. Ukianza kutembea na mtu aheshimu ndoa, hata wewe yako utavuja. Wamama mlio hapa nisikizeni, niwapatie mafunzo ya mwaka wa 2026. Choose your company well. Ukichoose wale watu wanasema wazee ni mangunia, hata wewe utajikuta ukiita wako gunia. All of a sudden utajikuta ndoa yako ukiivuja. Sio juu ya kitu ingine, maana mwenye mnatembea na yeye anaitaga ndoa magunia. Ukishasikia mtu ameitana ubwa, unaelewa kuna ubwa mingi sana ndani yake, ni moja imeruka, moja imeruka. So unapata ya kwamba ukikaa kwa kampani ya watu wenye hawana value, hawana thamana ya ndoa, hata wewe ndoa yako hautakuwa na dhamana nayo. Mwaka wa 2026, choose your company well. Show me your friend and I will tell you the kind of a person. Bwana Yesu apewe sifa. In the book of Proverbs, hallelujah. Hata kama sikuiandika hapa, the book of Proverbs, I don't remember exactly, lakini kuna mtu anasaidia hapa kuangalia. Biblia inasema ya kwamba mwanadamu hupanga, lakini Mungu hufikisha. Proverbs, hebu niangalie ni Proverbs ngapi? It's very key in this topic. A man plan, but God ndiye anafanyaga itimie. Proverbs ngapi? Elder hapo niangalilie. Mwanadamu hupanga.
Proverbs 16:9.
Proverbs 16:9. Nisomee.
The heart of a man plans his way, but the Lord establishes his steps.
A man heart plans his way, but the Lord directs his plan or his step. Naomba unisikize.
Mpango mwaka wa 2026. Have a plan. Have a plan. Wacha kusema tu ni kwa imani, tafadhali. Have a plan. Kuwa na mpango. Discipline yourself. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, kuna vitu zingine tunaweza jinyima kwa sababu kuna mahali tunataka kwenda. Wapendwa, kuna vitu zingine unaweza sema I will make sure nitakasana nifanye kitu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, kuna starehe zingine unaweza jinyima kwa sababu kuna kitu unapasiu. Kuna mambo unaweza sema hii na hii na hii naweza weka kando kwanza. Have a plan. Kuwa na mpango. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, mwaka wa 2026 kuwa discipline, jiwekee a certain discipline. Wapendwa, kuna watu wanataka waone maisha ikichange, lakini for ili December itakayokuja kuwe na tofauti, kunategemea na discipline yako in a daily basis. Discipline yako ya kuamka, discipline yako ya kwenda kazi. Haleluya. Wapendwa, huwezi kuwa ya kwamba tunalala mpaka saa 5 unasema huu mwaka Mungu anabariki watu wakiwa wamelala. Ni maandiko ulisoma, lakini haitafanya kazi. You must wake up. Enda mahala pako, do something. Biblia inasema ndiye anafundisha mikono yetu kufanya nini? Kuwa na mpango. Wapendwa, lazima tu work hard. Maana Biblia inasema ni mwanadamu hupanga, lakini nevertheless Mungu ndiye anafanyaga the counsel ya mwanadamu ifanye nini? Isimame. Haleluya. Wapendwa, lazima uwe na mpango, lazima utangaze huu mwaka wa 2026 kuna hii na hii ninapanga, kuna hii na hii ninapanga. Jehova, ninakuletea mpango wangu. Habakkuk 2 verse 2. Write the vision, run with it. Andika maono yako, kuwa na maono. Wacha kuanzia mwaka bila ati kuna kitu unalenga. Kama saa hii mimi kuna zile vitu ninaaminia Mungu by 2026 nitaachieve. And I'm believing God and I'm persuaded. Daily ninaamuka ninaziombea na ninaamini Mungu by 2026 ikifika, hii ndio ninakuaminia kwa niaba ya kanisa, hii ndio nakuaminia kwa niaba ya familia yangu. Wapendwa, ni vizuri kuwa na mambo umeandika ili hata wakati Mungu amejibu unaweza rudi uweze kutiki 1 2 3. Hata kama haijajibiwa yote, useme kama yule Mungu, yule alirudi kumshukuru Mungu kwanza. Ati unaweza shukuru, mwambie Bwana, hata kama haujatenda zote, kwanza ninakushukuru kwa hii umetenda. Singoji utende zote. Si Biblia inasema, si ulisikia vile Yesu alimwambia you have been made whole. In another word, hawakuwa wamepona kila mahali. Kwa hivyo wale hawakuwa wamerudi kumshukuru Mungu, walisema wacha tuendelee na safari, tukipona kabisa ndio tutarudi. Yesu tungoje tu. Huyu mmoja alirudi, aliambiwa nini? You have been made whole. In another word, hawa walikataa kurudi, walikuwa wanajiangalia wanaona bado hawajakuwa whole. Na waliambiwa waende wakajionyesha kwa nini? Kwa makuhani. In their understanding, walifikiria the wholeness is on the way, but it was not working like that. Ilikuwa inafanyika kwa wale wenye wanatambua kile Mungu amewatendea. Mwaka unapoenda kuisha, utamwambia Bwana, ninakushukuru kwa hiki umenitendea. Haleluya! Na ukienda kumshukuru kwa kile amekutendea, atakwambia hata kile siku nimekutendea nitakutendea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuwa na mpango. Mwaka wa 2022 6, washa tuwe na mpango, washa kukuwe na discipline, kuwa na certain discipline, na utaona vile Mungu atakubariki. Simama na miguu yako, Bwana ataweza kukubariki katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Guza mtu mwambie sio lazima ukulage nyama daily. Asisemi nyama ni bad. Hello? But you can sacrifice kwa sababu kuna kitu unataka mbele. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, kuna wakati tutafika kiwango fulani. Kuna mtu mmoja Leo niruhusu nitaje tu bishop wangu, maana namshukuru, maana wakati mwingine anatukemea. Sasa ni rafiki yangu tu pia. Na akawa maana amebarikiwa, ameanza akienda Mombasa anaenda na ndege na anarudi na ndege. Sasa siku moja akaenda kwa my bishop, maana pia ni pastor rafiki yangu. Alipoenda kwa bishop, bishop akamwambia, wacha wewe ujinga uko nayo, hujafika level yetu ya kuendaga na ndege, utumie matatu, wacha huo pusi. Uzuri wa bishop wetu anakukemeaga life, na ninapenda mtu wa kukwambia ukweli, maana atakusaidia. Unasikia vile alimwambia? Alitumia the same word unasikia nikitumia. Wacha huo upusi wa kwenda na gari haujafika. Kwenda na ndege hujafanya nini? Ukweli ni ya kwamba mwenye alikuwa anakemewa kwenda na ndege hakukaa muda kabla arudi wapi? Kabla arudi wapi? Maana aliingia kwa klasi hajafika. Wapendwa, wapendwa, kuna klasi utafika ufanye mambo bila kung'ang'ana. Kama haujafika hiyo class, kama uko klasi ya kutumia matatu na ya kutumia basi, wacha tutumie nini? Wacha tutumie nini? Wacha tutumie railway. Wacha tutumie basi. Lakini kuna wakati Mungu atakufikisha. Unataka kwenda Mombasa, unajua tu unaenda unachukua flight pale 15 minutes uko Mombasa. Lakini ni neema. Hiyo neema inafika. Lakini kama haujafika kiwango fulani, usijifikishe kabla ya wakati. Maana Daudi siku moja aliomba akamwambia Bwana, sijaishi maisha ambayo iko juu yangu. Watu wengine hapa kile kinafanya msiingie rest. Na mnisikize vizuri sana, namaanisha kile ninaongea. Kile kinafanya msiingie rest. You are so careless with your money. You are so careless with your money. How you are spending your money. Kwa nini unakubali pesa unashokea kutafuta ikikuja kwa mikono yako? It is very easy ikikuja kwa mikono yako kutoka. Washa vile unashoka kung'ang'ana kutafuta hizo pesa. Washa zikiingia kwa mikono yako, isiwe very easy kutoka kwa hiyo mikono yako. Sijui kama unanipata. Don't be overspending. Mwingine hapa umejaza nguo kabati hivi. Kuna mtu amegusa ukisikia amesheka. Hey, umejaza nguo kabati hivi. But at the real sense, sio nguo unahitaji saa hii. Angalia mambo ambayo ni ya muhimu. Halo, unaweza enda ununue kaploti hata kama umekanunua ndani sana. Hiyo kaploti utarudi kusikia ulikuwa umekanunua 300,000, baadaye unakuja kukauza 3 point something. Milioni na. Unakuta ulikuwa umenunua tuploti kama tutatu mahali ndani sana, unauza tuwili, unatumia hiyo tuwili kujenga mahali fulani na utoke kwa nyumba ya kukomboa. Na pengine hiyo tuploti ulienda ukanunua 100,000, 100,000. Wapendwa, ukumwira atia mujigue ma. Mimi napenda mubarikiwe, mimi nataka muende the next level. Lakini hatuwezi enda the next level without a plan. Hatuwezi enda the next level with misusing. Kuna mambo lazima tuseme no for now. Kuna wakati itafika hapo. Haleluya. Kuna wakati itafika hapo. Lakini shida ambayo tuko nayo ni ya kwamba unaona mwenzako amevaa suti ya 30,000 na huenda amebarikiwa na brother yake akitoka ng'ambo. Yeye hajatoa hata ndururu. Na wewe unang'ang'ana, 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 unaenda unajigonga ya 30. Timutoshane. Wamama oh! Wamama eh? Good. Ukiona mwenzako hakuna kitu amefanya zaidi, wacha kufanya mume wako asiende kulala huo usiku. Ye wewe utonona, wewe hukuona hiyo TV, wewe hukuona hiyo kiti, labda togole kiti. Na sasa ati sasa unaharibu mpango, ati sasa mmeingia programu ya kiti. Na sio kiti hamuna kwa nyumba. Wapendwa, mambo ingine sio priority. Haleluya. Mambo ingine sio priority. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Kuna mambo ambayo ni priority kama unataka kumaliza vizuri coming year. Lakini kama utaanzia Mwingine ukiwa careless na unasema it is by faith. Wapendwa, sio imani hivyo, ni imani na mpango. Vile tumetoka kusoma nini? There are many plan. Kuwa na mpango. Bwana anataka aone mtu mwenye ako na plan. Hapa kukutupa tu inasema nini? Andika plan yako. Kuwa na kitu kinakuguide. Halo, watu wengine shida yenu ni hiyo. Nothing is guiding you. If there is nothing that is guiding you, kuna kaka unasikia kuna kitu fulani kinanunuliwa, unaenda kwa benki, unatoa pesa kwanza unaenda unanunua hiyo. Unakaa kaa kaa unasikia kuna mahali kumeonekana sijui inaitwaje? Inasalisha pesa haraka haraka. Unaenda tena unatoa pesa yako, unapeleka hapo kwa kuzalisha. Na hujui kile kinazaaga haraka pia kinakufaga haraka. Good. But hii maneno yote inatokana haukuwa umeandika plan. Niko na hii plan. Kama uko na hii plan, stick kwa hiyo plan first. Stick kwa hiyo plan. Stick kwa hiyo plan. Kabla uende kwa point number 2, hakikisha hii plan niko nayo. Kaa chini na bibi yako, kaa chini na familia yako, mkubaliane this is the plan. Kabla tuashifu hii, hatuguzi hii. Shida ya watu wengi hapa, unaoga mishumari 10 pamoja. Ko, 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 ko. Hakuna mshumari unamaliziaga. Na sasa unaishi maisha ya mishumari ya ushuhudia buko. Imejaa kwa nyumba. Uko na vision nyingi, lakini hakuna hata ile moja ushawahi accomplish. Stick to one goal first. Stick to one goal first. Na mpaka wasichana mlio hapa munisikie. Mimi nataka nisikie mpaka wasichana wangu wa kanisa hii wananunua maploti. Wacha kusema ati ukinunua ploti utakosa mtu wa kukuoa, ama ukinunua gari mzuri utakosa mtu wa kukuoa. Jiongeze dhamana kabisa mpaka waanze kukuogopa. Hata mwenye atakukaribia atakuja kwako na heshima. Guza kama uko karibu na msichana, mwambie hiyo ni point. Kariki. Yes. Hata wengine labda ajipodoa podoe tu na tumafuta. Hata kama ako na pesa labda atumie mama. Sisemi usitumie mama. Na hapa mnisikize. Kuna wale mpaka wazazi wenyu wakati mwingine wanatumia vibaya. Hii nataka nipeane like a piece of advice. Kuna msichana moja wakati fulani nikiwa kwa counseling, huyo msichana mama yake kila mwisho wa mwezi alikuwa hapa Nairobi. Hapa mnisikize, na I'm advising somebody. Tuheshimu wazazi, nasemi tusiheshimu wazazi. Lakini pia tujue tuko na nini? Huyo msichana alikuwa by then it was 202, na by then huyo msichana alikuwa ameajiriwa kazi nzuri sana ya 60K. Na 202 ukiwa umeajiriwa kazi ya 60,000 sio pesa kidogo. Lakini huyo msichana mpaka nywele ilikuwa inakaa hivi. Sasa mpaka siku moja kisha mwenyewe alikuwa anafundisha akamuuliza, what's wrong? Ukai kama uko na pesa na unafanya kazi fulani, kazi fulani. Shida ilikuwa nini? Kila mwisho wa mwezi mama yake ndiye huyu anakuja anamuuliza, sasa wewe unahitaji pesa mingi ya nini? Mimi ndio niko na watoto, ndio niko nasomesha, ndio niko na nini. So msichana kwa roho tu ya kusaidia mama yake anabaki tu kama na 10K. Pesa ingine yote anapatia nani? Sasa ilikuwa ni routine. Kila mwezi, kila mwezi. Sisemi tusisaidie wazazi by the way. Hata mimi naheshimu na naheshimu wazazi. But kile ninasema ni ya kwamba wapendwa, wapendwa, uko na maisha pia. Ifanye kwa kiwango fulani. Na pia hata wewe uelewe uko na maisha. Na ninapata taka hata nyinyi muende the next. Pigia Bwana makofi mazuri. Kwa dakika hii nataka tu tumwambie Bwana atusaidie. Mwaka wa 2026 Mungu tu atusaidie ili tukaweze kuachieve our goal katika jina la Yesu Kristo. Mungu atusaidie. Jiombee upate amani. Wakati utapata the inner peace, ndio utaanza kuona the difference, ndio utaanza kuona neema ya kuendelea. Omba Bwana, nipe that inner peace, that inner peace, hiyo amani, hiyo amani, hiyo amani, inner peace, hiyo inner peace, Inner peace, amani, amani, inner peace. Wakati huyu mfalme alipatiwa amani, ndio alipata kujenga. Kwa maana hata kama David alikuwa naso na alikuwa na pesa, kitu alikosa ni amani. Na wakati hakuna amani, hakuwezi kujenga. Mwambie Bwana, I need peace, peace of God that surpasses the human understanding. Nipe amani Bwana, amani ipitao kuelewa kwa mwanadamu. Nipe amani Bwana, niweze kuwa na pumziko katika jina la Yesu Kristo, niweze kuwa na pumziko, niweze kuwa na pumziko katika jina la Yesu. Mwaka wa 2026 niweze kuwa na pumziko katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu. Leba sheka raboyanda lema yanda rabosheke reboyanda rema mama yanda rabosheke reboyanda. We need peace. We need peace. The peace of God that passes the human understanding. Re karima shekalima yanda re mama yanda rabosheke reboyanda re mama yanda rabosheke reboyanda. Amani ya Bwana ipitao kuelewa kwa mwanadamu. Amani ya Bwana ipitao kuelewa kwa mwanadamu. Amani ya Bwana ndiyo ninaombea kanisa, ndiyo ninaombea familia zetu, ndiyo ninaombea ndoa zetu, ndiyo ninaombea kila mmoja hapa, tupate amani, tupate amani, amani katika ndoa, amani katika familia, amani katika mawazo, katika jina la Yesu, ili tuweze kuenjoy the peace and the rest of God in the mighty name of Jesus, ili tuweze kuwa na pumziko, ili tuweze kuwa na pumziko katika jina la Yesu. Wakati ulimpatia Solomoni pumziko, ulimnyamazishia maadui. Tunyamazishie maadui Bwana, tukiririe thũ Mwathani, tukiririe thũ Mwathani. Wakati mwingine hautawaondoa, lakini utawanyamazisha. Wakati mwingine hautawaondoa, lakini utawanyamazisha. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 23, unaandaa meza katikati ya maadui. Sio kila wakati utaondoa maadui, lakini kile ninajua meza yangu itawekwa, meza ya kanisa itawekwa. Utatuwekea meza Bwana, tukaweze kufurahia. Utatuwekea meza Bwana mwaka wa 2026 katika jina la Yesu. Oh, shaka la baba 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 yanda raba sheka rabo yanda lema mama yanda rabo sheke rebo yanda lema mama yanda rabo sheke rebo yanda. Peace of God, peace of God, peace of God, peace of God, peace of God. Lema sheka lima yanda lema mama yanda rabo sheke rebo yanda lema mama yanda rabo sheke rebo yanda lema daraboshekere. Amani ya Bwana, amani ya Bwana ikatawale mioyo yetu, amani ya Bwana ikatawale ndoa zetu, amani ya Bwana ikatawale familia zetu. Hata kama utatubariki na kiwango gani, oh my Father, my God, tunatangaza tutakuwa na dominion juu ya fedha, juu ya mambo yote. Hatutakubali pesa zikututawale, hatutakubali utajiri ututawale, hatutakubali baraka ambazo utatupatia zitutawale. Tutaremain kuwa na dominion, tutaremain kuwa na authority, tutaremain kuwa na power juu ya hizo vitu zote utatubariki nazo katika jina la Yesu Kristo. O shakaraboyanda, tusaidie tuwe na kipimo, tusiende juu ya kiwango chenye hatujafikia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Lema shekaraboyanda, help us to have plan, tuwe watu wa mpango, tuwe watu wa kustick na goals katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Let us stick with the goals, let us stick with the goals katika jina la Yesu. Oh, inua mpango wako mikononi mwa Bwana, mwambie huu ndio ule mpango niko nao huu mwaka, mwambie huu ndio ule mpango. Oh, huu ndio ule mpango. Kama kanisa tuna mpango wa kumjengea Mungu. Mwambie Bwana, nasi tuna huu mpango. Katika familia yangu niko na mpango, iwe ni mpango wa kununua kiwanja, iwe ni mpango wa kujenga. Mwambie Bwana, nataka nitoke katika nyumba ya kukomboa katika jina la Yesu Kristo. Ati hata ukiamuka katika kazi Ukienda kazi, wacha ijulikane na ikuwe wazi katika mawazo yako, niko na hii vision. Without vision people perish. Kuwa na maono. Ni maono gani unafukuza? Ni maono gani unaaminia Mungu? Mwambie Bwana, hii ndio maono. Mwambie Bwana, hii ndio maono. Wakati nilikuwa na maono ya kununua hii kiwanja ya kanisa, tungefanya mchango tunapata 30,000, lakini ninatangaza hata kama ni hii 30,000 ninaiita ploti. Wa leo imefanyika kuwa ploti kwa sababu tuliaminia Bwana hata wakati hatukuwa na uwezo. Wapendwa, wacha kungoja uwe na uwezo ili uanze kuaminia Mungu mambo makubwa. Hata ukiwa hiyo kiwango huko, anza kumwambia Bwana, ninaamini Mungu ninaenda kwangu, ninaamini Mungu nitakuwa ninatoka kwangu, ninaamini Mungu sheka laba baba yanda leka lima sheke lebo yanda. Inua maono yako, inua maono yako, inua maono yako, mwambie Bwana, this is my vision. Mwaka wa 2022, mwaka wa 2026, this is my vision, this is my vision. Mwambie Bwana, hii ndio maono yangu. Andika maono yako na capital letter, andika maono yako na capital letter, andika maono yako na capital letter. Mwambie Bwana, hii ndio ninakuaminia. Songesha maono yako mbele ya uwepo wa Bwana. Mwambie hii ndio ninakuaminia katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, umechoka na kuitishwa renta, wacha huu mwaka utoke nyumba ya kukomboa. Umechoka na kutumia matatu, wacha huu mwaka Bwana akupatie gari yako. Biblia inasema I came so that they may have life and have it in abundance. Jehova anataka aone tukienjoy maisha, tukifurahia maisha. Wacha Bwana atubariki, abariki kazi ya mikono yetu, abariki familia zetu, abariki ndoa zetu. The Bible says he is the one who teaches our hands even how to make wealth. Wacha Bwana afundishe mikono yetu hata kufanya faida, hata kufanya faida. Leba shaka raboyanda, leba baba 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 baba, leba sheka raboyanda, sheka lima yanda rabo sheke leboyanda, reba baba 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 yanda rabo sheka lima yanda, sheka lima yande leboyanda, rebebe yando robo sheka lima yanda, reba mama yanda rabo sheke leboyanda, leba mama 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 yande lebo sheka lima yanda, rebo sheka lima yande lebo yande lebo sheke lebo yanda, leba mama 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 mama, leba sheka lima yanda, rebo sheke rebo yande lebo sheka lima yanda. Oh, give us peace all around. Give us peace all around. Ah, give us peace and rest all around, oh God. Give us peace, my Father. Oh my God, my Father. Kuna mambo yametukimbiza sana mwaka uliopita. Huu mwaka tunatangaza amani, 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 amani ikatuzingire, amani ikatuzingire. Tupe pumziko Bwana, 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 tupe pumziko Bwana. Leba sheka rabayanda, lema mama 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 mama, leba sheka lima yanda, lema mayanda rabo sheke lebo yanda, leba ba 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 ba, lema sheka lima yanda, lema yanda rabo sheke lebo yanda. Father, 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 give us rest, oh God. Give us rest, my Father. Tupe pumziko Bwana, tupe pumziko kama kanisa, tupe pumziko kama familia, katika jina la Yesu. Let us enjoy rest. Let us enjoy rest. Let us enjoy rest in the mighty name of Jesus. Oh, Shekarima Yanda. The Bible says the blessings of the Lord maketh rich and addeth no sorrow, and addeth no sorrow, and addeth no sorrow. Let the blessings of the Lord, let the blessings of the Lord rest upon our life, rest upon our life. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we give you praise. Asante Bwana wa mabwana. Asante Bwana wa mabwana. Acha nikuombee, simama na miguu yako. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninaombea kanisa lako liwe na rest huu mwaka wa 2026. Let them have rest.
Kuna watu hapa, kuna mambo ilikuwa inafanya msilale. My God. Oh my God. Natafuta usingizi unakosa. Oh God, may God give that heart rest. Kuna watu hapa shida sio pesa, but that inner peace haijakuwa. Naombea huyu moyo, oh God, the peace of God. Huu mwaka uwe ni mwaka wa rest. Huu mwaka uwe ni mwaka wa rest. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the time of rest there is building. Wacha Bwana mahali ambapo hawakuwa wanaweza kujenga juu ya kukosa amani, wacha kuwe na development in their family, in their businesses, in their career. Wacha kuwe na development kwa sababu ya rest ambao unaleta juu ya maisha yao. I command the rest of the Lord upon your life in the name of Jesus. I rebuke anything ambayo inaweza simama kinyume na rest yako katika maisha yako. Bwana aiondoe katika jina la Yesu. May you enjoy the rest and the peace of God and the fulfillment of the Lord in this year. Katika jina la Yesu. Ufanyike kile Bwana anatakaga ufanyike. Zaidi ya yote upate amani ambayo imepita kuelewa kwa mwanadamu. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I pray and believe. Amen, amen, amen. Tunaweza keti.